Ahlan wa sahlan wa marhaban, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Uhali gani, habari gani wewe mpenzi msikilizaji nawe mtazamaji ambaye utufuata vyema popote pale ulipo. Sina budi ya kukaribisha ndani ya kipindi hichi maalum ambacho kitaangazia jambo la kheri au mambo ya kheri ambayo yamejitokeza huko nchini Burundi. Ni mambo gani hayo au ni yapi hayo ambayo unatakiwa kuyajua? Basi kaa chonjo nami, usibanduke, usinyanyuke mpaka pale nitakapotia nanga. Kumbuka matangazo haya wayapata moja kwa moja kutoka hapa Phoenix, Arizona, ambapo ndipo makazi makuu ya kituo hichi au makazi makuu ya channel hii. Jina langu mimi ni Khadija binti wa Hassan. Karibu kwa mara nyingine tena. Basi sina budi ya kuweza kujuza kheri ambayo iliweza kufanyika huko nchini Burundi. Kama inavyofahamika, Uislamu umeweza kuhimiza kusaidia wasiojiweza, wakiwemo maskini, wajane na hatimaye mayatima. Katika jamii nyingi hujihimiza kufanya mambo kama haya, au katika nchi nyingi, sehemu nyingi hujihimiza kufanya mambo kama haya. Kwa nini nimelifikisha hili siku ya leo? Kiswahili Halaka hufanya jambo hili la kusaidia yatima na wajane wasiojiweza. Ni takriban sasa miaka 10.5 kama kumbukumbu yangu iko sawa. Hawa ni vijana waliokusanyika huku ughaibuni na kuweza kuunga umoja wao na kuanza harakati hizi. Labda unaweza kujiuliza kwa nini nimelidaka au nimekufikishia kitu kama hichi mbele yako. Katika kupitapita kwangu kwenye makundi ya kheri, nimepata kuona video ambazo zimeweza kuniridhisha sana. Nadhani na wewe pia unaweza kuridhika kuziona, ikiwa ni watoto yatima wakisoma Qur'ani kwa uzuri kabisa. Hebu pata kuwasikiliza au kuangalia, alafu nirejee na jambo langu.
الرحمن الرحيم. نون والقلم وما يسطرون. ما أنت بنعمة ربك بمجنون. وإن لك لأجرا غير ممنون. وإنك لعلى خلق عظيم.
Nadhani umeweza kushuhudia hayo. Naweza kusema ni matunda bora na ni matunda mazuri kabisa. Hili ni jambo la kuvutia sana. Hao ulioona ni wanafunzi kutoka shule ya Kiswahili Halaka, na hili ndio jambo langu kubwa hapa, inayopatikana huko nchini Burundi. Na la kuvutia zaidi ni watoto yatima ambao husomeshwa na kundi hili au chama hichi ambacho waliweza kukusanyika kwa pamoja na kuunda chama au jamii iitwayo Kiswahili Halaka. Rasulu sallallahu alaihi wasallam aliweza kusema kuwa yoyote atakayemsaidia yatima basi atakuwa naye karibu peponi, akibashiria vidole viwili vikikaribiana. Hii inaonyesha umuhimu mkubwa wa jambo hili. Lakini hivyo hivyo kuna neno moja ambalo hutumika likisema yatima ni amana kwetu. Hii inakupa picha kamili kuwa vyovyote chochote uwezacho, basi ni lazima au ni wajibu uweze kusaidia yatima. Uislamu unatuambia kuwa mwanadamu anapofariki hufatwa na mambo matatu. Mambo matatu hayo miongoni mwao ni sadaka ya kudumu. Kupitia shirika au chama hichi cha Kiswahili Halaka hujichangisha au hujikusanya na kuweza kusaidia watoto yatima. Hupokea michango kwa wale ambao hupendelea kufanya shughuli hii kwa pamoja au kujiunga nao kwa pamoja na kuboresha elimu ya mayatima. Na kipengele hichi cha sadaka ndo kile kipengele ambacho tunazungumzia sadaka ya kudumu ambayo itakufuata mpaka utakapokuwa turabi. Basi sina budi kukaribisha wewe mtazamaji au msikilizaji, kama ulivyoona video za watoto wakisoma Qur'ani, mashallah, ni matunda yalikuwa mazuri, matunda ya kujivunia. Ikiwa hawa vijana wameweza kuchukua maamuzi kama haya kwa miaka hii yote, na baadhi ya watu hujiunga nao kutoa michango yao wakitaka kushirikiana katika jambo la kheri. Sina budi ya kuthubutu ya kukaribisha na wewe kama utatamani, kama utapenda, na najua utapenda kwa sababu ni jambo la kheri. Nikaribishe katika kheri hii, kama upenda isikupite, au watamani kuchangia chochote, wasiliana na uongozi mkuu wa chama hichi au kundi hili la Kiswahili Halaka. Unaweza kuwapata katika mitandao ya kijamii, wanaenda kwa jina hilo hilo Kiswahili Halaka, na utapata maelekezo zaidi namna gani unaweza kufikisha au kushirikiana nao katika hali na mali kuboresha elimu ya yatima. Lakini hivyo hivyo hawaishii hapo, bali husaidia na wajane. Lakini ambalo linavutia zaidi ni kwa hawa watoto ambao ni yatima husoma pale bure bila malipo yoyote. Haya ni matunda mazuri na ni jambo la kuweza kusapoti kwa yeyote yule ambaye atavutiwa kutaka kujiunga au kuchangia chochote. Basi ni hayo tu kwa siku ya leo. Nikushukuru sana wewe mtazamaji na wewe msikilizaji ambaye umeweza kunifuata katika huu muda mfupi. Sina budi ya kusema siku ilikuwa njema, nguvu kazi za nchi zetu, na mwisho wa siku masalama.